Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa sababu bila kuiunganisha hifadhi hii ya Serengeti na Ziwa Victoria, hifadhi hii itakufa. Kuna mzungu alisema Serengeti shall never die. Sasa bila Ziwa Victoria Serengeti itakufa, kwa sababu wanyama wengine pundamilia na wale wengine wote huwa wanahama kwenda Masai Mara kufuata malisho na maji. Sasa hawa ambao hawahami, kipindi cha kiangazi wanapata shida kweli kweli, hawana sehemu ya kwenda. Sasa tembo kwa sababu ana nguvu, anatisha na ana ulinzi mkubwa, anapita humu kwenye nyumba za wananchi. Hasira kwenda kutafuta maji, anavunja nyumba za wananchi, anakula mazao yao, na kila wakati serikali inalipa fidia ndogo ndogo watu walioumizwa na tembo. Kwa hiyo uamuzi huu wa kuhamisha utajenga uchumi wa Bunda, utajenga uchumi wa Tanzania. Kwa nini nasema itajenga uchumi wa Bunda? Maeneo haya ya pembezoni saa hizi tutajenga hoteli za kitalii na makambi mbalimbali ambapo sasa wanyama watakuwa hapa wanapatikana, wanaenda ziwani, ni eneo rahisi kuwaweza kuwaona. Na eneo hili litachangamka zaidi kwa sababu hata hifadhi yetu kanda hii ya Ziwa Magharibi, makao makuu yanajengwa hapa Bunda. Maana yake itaongeza fursa za kitalii kwa ajili ya eneo letu. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana serikali na pia niwashukuru na wananchi wa NYATWALI. Wananchi wa NYATWALI wamefurahia uamuzi wa wao kuhama kwa sababu kwa adha wanayopata kila mwaka ya wanyama. Wakilima tembo anatafuna, wakihifadhi kwenye magala tembo anavunja nyumba, kwa sababu tembo amebadilika tabia wakati wa kiangazi, akinusa kuna chakula ndani anavunja nyumba, anaenda anachukua chakula anakula. Sasa saa hizi wananchi wata relax kwa sababu wamepata fidia yao. Na lingine ambalo nataka nilisisitize kwa wananchi wa NYATWALI, wameomba kwamba kwa kipindi hiki ambacho sasa wanahamahama, basi tusaidie kuwazuia hawa tembo wasio wanawavuruga nyumba zao na zile mali zao ambazo wanajiandaa kutoka. Sisi kama serikali tutaongeza ulinzi ili wasipate madhara ya tembo na wanyama wengine. Niwaombe wananchi, na niwashukuru pia wale ambao wameshahama na ambao wanaendelea kuhama. Niwaombe na wengine wote tujiandae vizuri kwa ule muda tuliopewa tuweze kuhama ili tuwe salama, na sisi serikali tunawasaidia katika utaratibu wa kuhama kwa kuwapa ulinzi, vibali vya kuhama na kuhamisha wanyama. Hatutakuwa na muda wa kusema kwamba watu watabaki hapa. Ikifika mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 mwishoni, watu wote lazima hapa wameshatoka kwa sababu wameshalipwa fidia. Na niwashukuru kwa sababu wananchi wameipokea kwa raha kidogo hili swala la fidia. Mji wangu wa Bunda saizi umechangamka kwa magodoro yameisha, kwa sababu watu wanunua magodoro, bati, hata magari. Leo nilikuwa natafuta gari la mchanga, ni ngumu kuipata kwa sababu magari yanajenga nyumba za wananchi wa NYATWALI wanaohama. Sisi tutaandalia maeneo ya kujenga makambi kwa sababu Bunda hii sasa au mkoa wa Mara tuna airport, Mheshimiwa Rais Dr. Samia anajenga pale Musoma. Ikishaisha ile airport, ukitua tu pale kilomita 75 huko hifadhi ya Serengeti, badala ya kutembea kilomita 200 na au 300 na kitu kufika kwenye hifadhi ya Serengeti. Ukitua Mwanza kilomita 200, 158 tayari huko kwenye hifadhi ya Serengeti. Kwa hiyo uhamishaji wa wananchi wa NYATWALI utachochea utalii katika ukanda huu wa Ziwa Victoria. Na pia katika nchi yetu hii, kutokana na mazingira tuliojenga ya kuitenga Serengeti na Ziwa Victoria, ni kwamba hatujawahi kupata utalii, muunganiko wa utalii wa kwenye hifadhi na wa Ziwa Victoria. Sisi tunatamani mzungu sasa akitoka kule Ulaya, anaogelea, anakuja, anatembea, akimaliza huko kwenye hifadhi, anatakiwa sasa watu wajenge kule pembezoni mwa ziwa, anaenda kulala kule, anacheza na maji, anafanya uvuvi ambao uvuvi wa kuvua sangara, sato, anaenda kumchemsha au kumkaanga au kumchoma sato ambaye anarukaruka. Sasa hiyo concept ya kuiunganisha hifadhi ya Serengeti na utalii wa Ziwa Victoria ilikuwa haipo, lakini sasa kwa kitendo cha Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya maamuzi magumu ya kuwalipa wananchi wa NYATWALI imesaidia sana kwenda kuiunganisha hifadhi ya Serengeti na Ziwa Victoria, na itakuza Utalii kama dhima ya Mheshimiwa Rais alivyo kwenye filamu yake ya Royal Tour itakuwa inaunganisha ile.